Sasa Frenki, kuna lazima gani wa kuonana ndio unipe faili la picha? Ungetumia tu WhatsApp.
Kwani kuna ubaya kuonana mwanangu? Eh? Afu isitoshe ni kwamba mimi sihitaji ushahidi. Shika.
Asante. Mwanangu sasa hapa mwanangu Frenki nashukuru sana sana. Yaani hapo umecheza.
Yeah, ni fresh. Nakuona mfanyakazi hodari, mfanyakazi maili. Lakini angalia usipoteze muda wako mwingi kwa ajili ya jambo ambalo linawafaidisha wakubwa zako tu.
Oya. Wewe. Unisikia? Mbona sikuelewi? Nakupigia simu zangu afu pokei. Au unavimba au sio? Kwa nini kuja hapa ni kisiki? Ah, nipe funguo mimi nipite. Niende kwa lei hapo mara moja. Oya, nipe funguo basi.
Mwanangu mimi unanichukuliaje wewe? Hivi unanichukuliaje mwanangu?
Mbona sikuelewi?
Hivi kwa nini kila kitu cha kwako kinafanikiwa? Eh? Sasa hizi hapa hapa unaniambia nikupe funguo uende kwa Leila. Ina maana kwamba mimi ndio sio mtu, si ndio? Eh?
Kivipi?
Sikiliza, wewe una mademu kama nane hapo sijui tisa. Mimi nilikuwa yani uliniambia kwamba yule manzi umeshanitongozea, umeshamseti seti tayari. Anakuja pale manzi ananikataa. Wewe unanichukuliaje mwanangu? Eh?
Wewe mwanangu ni punye. Yaani azima humo humo kichwani.
Sio azima kichwani. Yaani wewe muda wote kwanza unawaza mapenzi tu, unawaza mademu tu.
Tulia wewe, mwanangu wewe ni mkavu mwanangu. Ona kila demo mwenye anakubali akwambia anakubali hapo. Mashipapu yaendi hivyo mwanangu. Jiongeze mwanangu kama mtoto wa kiume.
Sasa wewe kama mtu ananikubali, si angeniambia kama ananikubali. Sasa kwa nini wewe, mbona wewe unao? Ukienda kutongoza wewe unakubalia. Kwa nini mimi namsimamisha manzi anafanya anavyojua yeye Swaga gani wewe?
Swaga mwanangu. Wewe siku ile kupambania afu unaniletea ufala.
Sawa, ukifungwa wewe, ukifa wewe, Esther hawezi kupatikana. Sasa sijui unashauri nini juu ya hilo.
Sasa hivi ni wewe na Yosu msijue ambako Esther yupo, kama amekufa au bado anaishi.
Na hii ni kwa sababu hapa vita hapa siwezi hapana amani.
Kwa ndugu zako wote na kwangu bado kuna utata, na ili hali hii iishe, kuwe na usalama, na ili kuwe na amani na Esther apatikane, lazima dili zetu zote ambazo zimeishia njiani tuzikamilishe.
Sawa. Nakupa nafasi ya kukuamini mara ya mwisho.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwamba hujui ninachomaanisha? Ah. Nadhani unajua ninachomaanisha, lakini inabidi uwe makini.
Si ujinga jinga wako. Hauna swaga mwanangu. Yaani mpaka mimi nakupambania mwanao alafu unaona mimi mjinga kichizi.
Hakuna bwana, wewe bwana unazingua wewe. Na ndio maana hatuna maendeleo. Wewe muda wote unawaza mademu tu hapa penyewe unataka funguo nikupe uende kwa mademu. Ndio maana hatuna maendeleo. Unakuwa mrefu kama mstimu lakini akili ni fupi. Waza kazi, ndio maana angalia tutarudi maskini vile vile tulikotoka huko kijijini.
Sawa, mimi napenda mademu fresh. Naomba funguo mimi nipeleke.
Ah, upate funguo hapo.
Yaani hasira zako za mademu alafu ninyime mimi funguo.
Ah, mbona mimi sina mademu? Wewe unatumia nini? Unatumia ndumba au? Unatumia dawa?
Wewe nipe funguo.
Hakuna bwana.
Naomba funguo.
Ah.
Wewe umenikataa.
Eh, nimekukataa kwani vipi?
Umenikataa. Na mimi nakukataa vile vile.
Eh, fresh.
Tunakataana.
Eh.
Eh.
Wewe utakuwa mchawi, nenda bidhaa zako.
Ah, fresh tunakataana. Unyama sana mwanangu.
Eh, unyama kwani na
Ah,
Takujia mabanzi mwanangu. Mimi hapa mwenyewe na stress zangu. Wewe kwa nini ukubaliwa kila siku wewe? Nenda zako huko bwana wewe. Mimi sikupe funguo. Nenda kwa mguu. Kumbe aha, kumbe ukichukua pikipiki ndio unaenda unapata swaga, si ndio? Kumbe swaga zako ndio pikipiki. Nenda.
Fresh unyama sana mzee.
Wewe tuwe single.
Eh, fresh.
Eh.
Vipi, umeona?
Yaani bwana hata ningekwambia hata wewe. Mimi nimekimbia mimi kwa hata sijamuona. Vipi wewe umemuona?
Hapana, sijamuona.
Yaani ujinga tu. Mpaka time hii yani sielewi naye.
Mimi nadhani tuendelee kumtafuta.
Ah. Sema fresh.
I don't know where your sister is. I don't. But I'm here to tell you, to inform the others, that in 3 days we'll be having a meeting. Because the man who took our gold has been found. Inform the others.